Wapendwa, matokeo ya taabu inapotokea mahala popote pale, taabu inapotokea mahala popote pale, huwa zina tabia ya kufanya akili ya mtu kuchanganyikiwa na kushindwa kufanya kazi vizuri. Taabu au dhiki inapotokea mahala popote pale, huwa ina tabia ya kufanya akili ya mtu kuchanganyikiwa na kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi au kufanya kazi vizuri. Na ndiyo maana ukimwona mtu taabu zimemwelemea, utagundua kwa muda huo hata kichwani kwake huwa anakuwa hayupo sawa. Ukimwona mtu taabu zimemwelemea, utagundua hata kichwani kwake anakuwa hayupo sawa. Na ndio maana unakuta kuna wakati labda mko kwenye kikundi cha sala, mnamuona mwenzenu yupo yupo tu, unasikia kuna baadhi ya watu wanakwambia anapitia mahala pagumu yule, hayuko sawa kichwani. Kwa nini? Kwa sababu taabu huwa zina tabia ya kuchanganya watu akili. Mwingine taabu zinapomwelemea, unaona anabadilika ghafla, anakuwa mkali sana, anakuwa na hasira muda wote, anafokafoka tu muda wote, anakuja sehemu anafokea fokea watu, anafokafoka. Kwa nini? Kwa sababu taabu zimemwelemea, zimemchanganya akili, anakuwa mkali kupindukia. Lakini mwingine pia taabu zinapomwelemea anakuwa mpole sana. Mwingine anakuwa mpole mno, taabu zimemwelemea, majaribu yamemwelemea, anakuwa mpole muda wote, amenyamaza, anaumia huku ndani, analia huku ndani, ana vidonda huku ndani, ametulia tu kimya, mpole. Na watu unakuta wanamuuliza mama fulani au baba fulani, mbona hatukuelewi siku hizi, mbona umepoa hivi, mbona umepoa? Anawaambia tu, naombeni mniache, naombeni mniache, siko sawa, siko sawa. Lakini pia wengine anakuwa hataki kuongea na watu, anajitenga, anajitenga, hatoki nje, yuko tu ndani, hatoki nje. Nashangaa mbona fulani siku hizi hatumuoni, hataki kwenda kazini, hataki kwenda kufungua biashara, yuko tu ndani. Kwa nini? Ameelemewa na taabu. Lakini pia mwingine unakuta kichwa kinakuwa kinamuuma muda wote, taabu zinapomuelemea. Mwingine unakuta kichwa kinakuwa kinamuuma muda wote, anakuwa amekaa tu anasikia kichwa kinauma kwa sababu ya zile stress za msongo wa mawazo kutokana na taabu inayomwelemea. Lakini pia mwingine anakuwa anaharisha muda wote, tumbo linakuwa linamuuma muda wote, anakuwa anaenda chooni kuharisha. Kwa nini? Kwa sababu taabu zimemwelemea. Hali zinawapataga watu tofauti tofauti, kila mtu kadiri namna alivyo. Na hali kama hizi zote huwa zinatokea moja kwa moja ndani ya yule ambaye ameelemewa na zile taabu. Wala hautaziambia zije, zitakuja tu automatically, zinakuingia. Na zinapokuingia huwa zinakujaga na madhara. Na dhara mojawapo ni kukata upako wa hamasa ya kumtumikia Mungu. Dhara mojawapo, taabu zinapokuelemea huwa zina tabia ya kukata upako wa kumtumikia Mungu. Na ndiyo maana mtu yoyote yule ambaye ameelemewa na hizi taabu, ile hamasa ya utumishi huwa inapungua ndani yake. Ghafla tu mwingine anaacha kujisikia hamu ya kwenda fellowship, mwingine anapoteza hamu ya kusoma Biblia, mwingine anapoteza hamu ya kuomba, mwingine anapoteza hamu ya kuhudumu, mwingine anapoteza hamu ya kusali. Yaani kila mtu kuna namna anakatika kiconnection, anakuwa mkavu huku ndani. Hata akijitahidi kujichanganya hivi na wenzake kwenye maombi au kwenye ibada ya misa au popote pale, anajikuta yuko pale kimwili, lakini akili yake na mawazo yake yako kule kwenye taabu ilipo. Upako unakatika tu, ukavu unaingia. Si kama tuko pamoja, kanisa la Mungu? Hali ya namna hiyo hata Eliya aliwahi kuipitia. Nabii Eliya aliwahi kuipitia hali ya namna hii. Eliya aliwahi kuipitia. Unasema wapi? Angalia kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 Ule mstari wa pili hadi wa nne. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 ule mstari wa pili hadi wa nne. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa pili hadi wa nne inasema namna hii: Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho, panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Unaona, Eliya ghafla njaa inamkumba. Kumbuka kwa lugha ya somo letu, tunaposema njaa tunamaanisha dhiki, majaribu na mashambulizi mbalimbali yanayotukutaga kama wahudumu. Kwa Eliya ghafla dhiki, mashambulizi yanamkuta, na Yezebeli anasimama kama kichochea hayo mashambulizi. Kwa sababu siku zote vita inapokuinukia na mashambulizi na vita, siku zote panakuaga na kichochea. Hicho kichochea kwa Eliya ndo kilikuwa Yezebeli. Eliya ndani yake akajikuta akili yake inashindwa kufanya kazi vizuri. Akili yake ghafla ikashindwa kufanya kazi vizuri. Akawa confused, akawa frustrated. Na alipokuwa frustrated namna hiyo, ghafla akajikuta kiu ya huduma na upako wa utumishi unapotea. Cha kwanza alichofanya, akamwambia mtumishi wake, yani mhudumu aliyekuwa anahudumu naye pamoja, akamwambia baki hapo, nataka kubaki mwenyewe. Akajitenga. Na hicho ndio ishara ya kwanza inayotokea Roho Mtakatifu pale mtu anapochanganyikiwa. Ghafla utajiona unajitenga. Kwa ukijiona unajitenga, jua ni ishara ya Roho Mtakatifu anakusemesha kwamba huko kutaka kujitenga kwako, ina maana hilo jambo limekuzidi uwezo, niite. Ndivyo Roho Mtakatifu anakuwa anamaanisha. Lakini wahudumu wengi huwa hatuelewi, hatumuiti, tunaendeleza wazo la kujitenga. Na Eliya, angalia kinachotokea, akajitenga, akamwambia mtumishi wake baki hapo, na huku ndani simuiti Roho, naendelea mbele. Akaendelea mbele peke yake. Biblia inasema aliondoka akaenda kwa umbali kadhaa. Alipoenda huko kwenye umbali kadhaa, akafika kesho yake akajilaza roho yake, akajilaza chini ya mti wa mretemu, na tayari roho yake ameshailaza. Afu yeye naye akalaza na mwili, afu akaomba kufa, akaomba kufa. Ndivyo wahudumu wengi tulivyo, tunajitenga na huduma, tunajitenga, tunajipa likizo, tunajistaafisha, afu tunaomba kufa. Eliya akaomba kufa, akaamua kuinua mikono juu, akaomba kufa, akaomba kufa. Ni rahisi sana kumsoma Eliya, ni rahisi sana kumcheka, ni rahisi sana kujiuliza kwa nini Eliya aliomba kufa, ila usijue hata wewe mwenyewe pia ni mara kadhaa umeomba kufa, umeomba kufa kwa ajili ya kuzidiwa uwezo na matatizo ulionayo. Mtu wa Mungu ali hai, Mungu hawezi kukuua kama kusudi la huduma na wito na utumishi aliyokuitia halijatimia. Hawezi kukuua. Na ndiyo maana Mungu hakukubali kumuua Eliya alipomwomba kufa, hakumuua. Eliya aliomba mvua ikaja, alisimamisha jua likasimama, ila alipoomba kufa hakuuliwa. Kwa nini alipoomba mvua ilinyesha? Aliposimamisha jua lilisimama? Ilikuwa ni kusudi la Mungu jua lisimame kwa maombi yake, mvua inyeshe kwa maombi yake. Ila lilipokuja swala la kuomba kufa, hakufa, kwa sababu ilikuwa ni nje na kusudi la Mungu. Hutokufa, hutokufa mpaka kusudi la Mungu limetimia.
Mtu wa Mungu aliye hai, hicho unachotaka kife hakitakufa mpaka kusudi la Mungu limetimia. Hata uombe namna gani kife, hata ukikatie tamaa namna gani, hata ujikatie tamaa namna gani, hata ujitenge na kubaki nyumbani namna gani, Mungu atakufuatilia huko huko ulikojificha. Mungu atakufuatilia huko huko, maana imefika mahala kuna watu mmeacha hata huduma mkaenda kufanya vitu vingine kinyume na mkono wa Mungu. Unasema atajikwamuaje hapa, wacha tu nifanye na ili hata kama sio sawa. Oh, huko huko ulikokimbilia, huko huko kwenye mretemu wako, Mungu atakufuatilia huko huko. Bwana kama alivyomfuatilia Eliya akufuatilie na wewe. Oh, sema amen kwa jina la Yesu.